Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Mambo vipi mwanamchezo wa Global TV? Kama kawaida mimi MOHAMED HUSSEIN nimerejea tena nikikujuza baadhi ya matukio yaliyojiri katika mchezo wa jana kati ya Simba pamoja na Yanga, vile vimbweka mbweka. Unajua katika mchezo huu bwana kuna rabsha rabsha nyingi, kunakuwa na matukio mengi ambayo yanakuwa yana maswali maswali kwa baadhi ya mashabiki. Sasa kwa wale waliojitokeza uwanjani ambao wanashuhudia vitu vingi sana pale uwanjani, nje ya uwanja pamoja na ndani ya uwanja. Lakini bwana kuna wachezaji wa klabu ya Yanga wawili ambao ni Deus Kaseke pamoja na Abdul Aziz Makame ambao walizua hofu ya ushirikina katika mchezo huo. Wachezaji wawili wa Yanga viungo Deus Kaseke pamoja na Abdul Aziz Makame walisababisha minong'ono, yani ile minong'ono ya kuhusishwa au kuhisiwa kuwa wanafanya ushirikina mara baada ya wote wawili kupiga mipira juu wakiwa nje ya eneo la kuchezea, kisha mipira hiyo ikaingia uwanjani. Tukio hilo lisilo la kawaida lilitokea wakati wachezaji wa Yanga wakielekea uwanjani kupasha misuli joto kwa ajili ya mtanange wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba ilikuwa timu ya kwanza kuingia uwanjani kupasha misuli majira ya saa 10 ikifuatiwa na Yanga. Kwa upande wa Yanga, beki Juma Abdul na kipa Metacha Mnata ndio walikuwa wa kwanza kuingia uwanjani wakifuatiwa na wachezaji wengine. Wakiwa uwanjani wanaingia, kituko kilitokea baada ya Kaseke na Makame kusimama nje ya uwanja eneo la kuchezea na kupiga mipira juu kuelekea uwanjani. Kitendo hicho kilisababisha kelele kutoka kwa mashabiki wa Simba waliohisi kwamba huenda ni cha kishirikina, yani maelekezo kutoka kwa mganga. Hata hivyo, hakuna anayeweza kuwashtumu kwa kuwa hakuna mwenye ushahidi wala uhakika juu ya hilo ambalo wanalihisi baadhi ya mashabiki waliojitokeza katika dimba la uwanja wa Taifa jana. Basi hivyo ni vituko vilivyojiri katika mchezo wa jana kati ya klabu ya Simba pamoja na Yanga. Mimi ni MOHAMED HUSSEIN, endelea kutufuatilia sisi Global TV, tunakudokeza yale mambo yaliyojiri katika mchezo kati ya Simba pamoja na Yanga hapo jana. Kwaheri.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.